Haiwezekani kutokuwa na masharti kibao. We kama ukiona uwezi kunimudu, nipe pesa yangu ili niingie sehemu nyingine.
Hilo haliwezekani. We ni mtu gani nusu saa nzima hujamaliza? Mimi nimechoka. Na kama unataka nikurudishie pesa yako, niongezee pesa nyingine tuendelee na show mpaka asubuhi. Show time gani muda wote hujamaliza? Nimechoka. Sitaki.
Unajua unanikosea sana. Na mimi nikisema nichukue maamuzi yangu, itaonekana mimi nakukosea zaidi kutokana na jinsia yako. Sasa mawili, tuendelee au nipe pesa yangu ili niende sehemu nyingine. Tena ukiwa unanibadilishia badilishia mitindo, basi naamini nitamaliza haraka zaidi.
Lanta, Lanta, muda wote naongea ina maana unisikii. Hivi kwa nini hutaki kunielewa? Kila siku wimbo ni mmoja tunakuimbia wewe. Kwa nini lakini? Hivi lini utanikubali Lanta? Kwa nini unanifanyia hivi? Nionyeshe basi thamani angalau nionekane mtu katika watu. Nakupenda sana Lanta jamani.
Nisikilize Mapoi, nikwambie ukweli. Sawa? Mimi msimamo wangu upo vile vile. Hata ufanye kipi kwangu kazi bure. Sikupendi, sikuhitaji na univutii kwa lolote ile. Alafu nisikilize nikwambie, huo uzuri wako uliokuwa nao usifanye kila mtu au kila mwanamke akakupenda jinsi wewe unavyotaka. Kuna wengine hawapo hivyo. Usifananishe. Naomba tu Mapoi. Sikupendi na usitarajie kwamba nitakupenda.
Usifanye hivyo Lanta. Lanta, naomba unisikilize basi. Naomba uniangalie mimi. Mbona unaongea maneno magumu kiasi hicho? Usiwe hivyo bwana. Hiyo adhabu unayotaka kunipatia ni sawasawa na mtoto aliyekosa adabu kwa mama yake. Niambie basi, nikutendee nini labda huenda utanielewa, au nikufanyie kipi?
Nisikilize Mapoi. Sitaki chochote kutoka kwako na sihitaji chochote kutoka kwako. Najua wewe ni mtu mzima. Unajua kabisa tunazungumzia nini au nakuongelea nini. Kwa hiyo naomba tusisumbuane. Fata yako nifate yangu, na naomba uondoke kisimani, nichote maji kwa uhuru. Sitaki. Mapoi, narudia tena, tusifuatiliane. Naomba
Mbona una hasira Lanta? Kwa nini unielewi? Da, mwenzako nakupenda sana Lanta. Naomba uelewe hilo. Usinifanyie hivyo tafadhali. Kwa nini unakuwa sio muelewa wewe?
usifosi maji kupanda mlima. Kwa hiyo naomba uondoke.
Ila ndo hivyo, unatakiwa utambue tu kuwa mimi nakupenda Lanta. Sawa? Umenielewa Lanta? Ndo hivyo bwana.
Nimewaita hapa kuwapongeza kazi yenu mliyofanya vizuri, lakini pia vile vile kuna maneno mengi mtaani yamezagaa, changamoto zimetokeza. Kwa hiyo niwaombe muwe makini na kazi yangu, sawa?
Sawa boss.
Na mimi pia nawaahidi tawalinda ili kazi yetu iendelee. Tumeelewana?
Sawa boss.
Na pia baada ya hapo muhakikishe biashara zenu mnazozifanya mzingatie kondomu. Hapo ukipata ukimwi unaendelea na kazi. Ukipata mimba kazi umejifunza mwenyewe. Tumeelewana?
Sawa boss.
Haya, nadhani mshanielewa.
Sawa boss, tumekuelewa. Mbali na biashara yetu, tunakuahidi tutaifanya vizuri kazi yako ya vinywaji.
Sawa, nashukuru kwa hilo. Nadhani tumeelewana eh?
Ndio boss.
Pita tu.
Shikamoo mwalimu.
Marahaba, ujambo Tete?
Jambo.
Tete, kwa nini unachelewa sana shule? Kila siku wewe unakuwa wa mwisho kufika shule. Hivi una tatizo gani wewe?
Usafiri unasumbua sana mwalimu. Samahani, nitajitahidi kuwahi.
Sawa, usafiri unasumbua, lakini wewe sehemu unayotoka na wanafunzi wenzako wanatoka huko huko, lakini wanawahi. Jitahidi uwahi Tete, elimu si lele mama. Unanielewa?
Sawa mwalimu.
Kupata elimu mpaka mtu unamuona ana elimu yake, kajitahidi sana na kakutana na changamoto kama za kwako. Kwa hiyo nakuomba ujitahidi uwahi shule. Umenielewa Tete?
Sawa mwalimu, nimekuelewa. Nitajitahidi kuwahi. Sitachelewa tena.
Sawa. Fanya basi kama nilivyokuambia.
Sawa.
Haya.
Jasiriamali huyo, na mambo mdogo mdogo.
Hizo ndo dharau bwana Mapoi. Alafu wasichana hapa kijijini wanalinga sana. Alafu kila nikijaribu kutazama nini wanalingia sikioni. Ndugu yangu, ukienda katika Dangulo kuna wasichana warembo, wasichana wazuri kuliko milioni. Yaani kiasi kwamba kama wangepita njiani na wewe ukawaona, sidhani kama ungeweza kuwatongoza.
Yaani ndugu yangu Madebe wewe. Mimi nikwambie ukweli kwanza. Mimi sio muumini wa wanawake wa bandia kama ninyi. Kinachowaponza nyinyi ni ile mionekano yao ya bandia walionayo na si kitu kingine. Na pia mnababaika na ile minywele yao ya maiti ile pamoja na rangi za kizungu ambazo wao wamezinunua.
Mimi naona bwana Mapoi umechanganyikiwa.
Mimi
Sasa mimi jambo la kukushauri tu, leo twende tukanywe kwa Makota. Achana kabisa na kwa Dagulo kule.
leo twende kwa Makota. Yaani wewe usichokijua ukijui. Mimi mwenzako sibabaiki. Yaani hata wapite pale, mimi moyo wangu haushtuki hata kidogo. Hata kidogo ndugu yangu nikwambia haushtuki.
Ndio maana nasema bado uko sawa sawa. Sasa ninachokwambia, na hata hizo mbili za mwanzo mimi ndio nitakayolipia.
Sawa. Haina shida, mimi nitakuja kujionea mwenyewe bwana.
Twende ukajionee.
Wewe una mambo mengi wewe. Naona unachebweda.
Bwana Mapoi, unaonaje kilabu cha bwana Makota? Unakionaje?
Hii bwana kilabu ya bwana Makota iko vizuri. Yaani pazuri sana. Unajua najilaumu sana. Sijui nilichelewa wapi siku zote.
Acha kunifurahisha. Acha kunifurahisha. Unaambiwa acha kuilaumu jana yako. Unatakiwa ufurahie leo yako. Sisi tunasema ponda mali kufa kwaja.
Sawa sawa. Wewe ni mtu hatari sana.
Umeona eh?
Sasa nimeamini. Maneno ya kuambiwa unatakiwa uongeze na ya kwako. Lakini mimi siku zote nilikuwa napenda kusikiliza maneno ya watu, sio ya kwangu.
Umeona?
Umeona bwana? Dada, unaitwa nani?
Naitwa Bahati, ndo mimi hapa.
Bahati Bahatika. Kweli. Hivi nilishawahi kukuona wapi?
Wacha longolongo, sema una shilingi ngapi?
Hilo tu.
Mambo hapo asiwe mengi. Hapo wewe mnachotakiwa ni bora muende kila mmoja akatambue undani wake. Kwa ndani zaidi mkajuane.
Wewe. Undani.
Hapo ndo kwa Makota bwana. Usije hapo kwa
Twenzetu basi.
Haina shida.
Makota kuna wekeni hapo hizo pombe zenu.
Hapa.
Nikawalindia.
Maana mimi nina uwezo mkubwa wa kulinda sana pombe kuliko sadaka.
Umejuaje?
Mie.
Naona una mwanafunzi wako hapo.
Wanafunzi wangu, wewe mwalimu wako mbwa. Hebu naomba hapo kizibo cha kuziba.
Ziba na mkono wako.
Sasa kizibo si anacho wewe?
Leta soda tuzibe hapa.
Maisha yangu yamekuwa hatarini sana. Najiona nimezama kwenye dimbwi kubwa la mateso. Na sijui hatima yangu iko wapi.
Vipi? Nipe matokeo.
Tayari. Tayari.
Tushamaliza.
Ya. Yaani naona kama nimetupa hela yangu tu. Ile kuweka tu nikacheua.
Wewe ulikuwa na kichupa kimekuzidi, ndio maana imetokea hivyo.
Sema naona aibu. Sijui yule demo atanichukuliaje.
Huyu hana tatizo kwa sababu yeye atajua umemrahisishia kazi yake.
Sasa ni azime 5,000 kono mmoja.
Ukaendelee.
Niende tena.
Umepiga chapwa.
Kwenda.
Mitindo imemchanganya hiyo, hatunaga show mbovu kwenye harakati zetu.
Sema nini mwanangu? Na wewe ujibalance uko kama kuku.
Acha kimbelembele.
Mbele mfuko wa shati.
Toka.
Kelele! Wewe umekuja kwa umbea au? Wewe binadamu tulola ngapi?
Naambia huyo ndugu yako amekuwa kama mwana.
Mudumu.
Tatizo na yeye
Mudumu. Mupe, muruke, mupatie. Mudumu.
Wewe nenda kamsaidia mwenzako.
Ha?
Kamsaidia mwenzako.
Una bahati mzee wa Tanzania. Ingekuwa China Shamu Magharibi.
Unajua ndugu yangu, hawa mademu wa mjini hawa mimi hata siwaelewi. Sababu kwanza wahimili vishindo, alafu wavivu. Ndio maana kuna wakati mimi natamani sana nipate demu hapa kijijini kwetu hapa. Sababu si unajua anakuwaga skangaga. Lakini wa mademu hawa hata kunyumbuluka hanyumbuluki.
Wewe tatizo lako unashindwa kuelewa.
Karibuni wateja wangu. Kama kuna kitu kingine mtakuwa mnakihitaji msisite kuniita.
Unajua unashindwa kutofautisha kati ya mke na bidhaa. Hawa ni kama bidhaa tu, ambayo mimi nimewabatiza kwa jina la viburudisho, yani vikonganyoyo.
Sasa hizo burudani zao mimi ndo sizielewi sasa.
Hilo ndo tatizo lako. Wewe unatakiwa ujue kwamba hapa ni sehemu ya kupunguza tu, sio ya kumaliza shida zako zote. Yaani hawa na choo cha kulipia hawana tofauti.
Choo cha kulipia? Una maana gani? Sijakuelewa hapo.
Choo cha kulipia na dangulo vyote sawa. Kwa sababu hivi vyote lazima ulipe ndio ukojoe.
Hapo sasa nimekuelewa.
Alafu wewe naye kila kitu unapenda kukamia. Kitu kidogo na kikamia. Ndio maana inafika hatua mazoezi unafanya kama mechi, tena mechi yenyewe finali.
Kaka, sio kama mimi nakamia. Yaani mimi ninachokifanya ile hela yangu iende kihalali. Na ndio maana nikiwakamata mimi napiga ndonga. Oya, mimi napiga ndonga babu.
Kokonokwa.
Ah, Hawa ndio maana kila siku analalamikia. Piga ndonga.
Shikamoo kaka.
Marahaba, jambo.
Jambo.
Vipi, mbona umechelewa?
Hapana kaka, jana nilichoka kulala na pia kichwa kinaniuma sana.
Unaendeleaje sasa hivi?
Naendelea vizuri, namshukuru Mungu.
Pole.
Asante.
Haya, masomo mema.
Haya kaka, baadaye.
Haya. Bwana Makota,
Madebe.
leo nimekuja nikiwa timamu kabisa. Na nimekuja ili niweze kuitumia hela yangu kihalali.
Sawa, karibu.
Asante.
Karibu.
Asante ndugu yangu.
Nashukuru umefika. Pia kuna mizigo ya zamani na kuna mizigo mipya pia imekuja.
Sasa mimi nataka hiyo mzigo mpya ili niende nikasikie mlio wa kinanda.
Ukitaka mlio wa kinanda, nenda pale kwenye chumba kile pale, dirisha nikasikilize milio.
Bosi Chiriku, naona nawe umekuja sasa kupasha mwili moto.
Wewe umefuata nini hapa?
Hapa sio nyumba ya ibada bana. Hapa ukija ni mambo mawili, ni kunywa na kutoa.
Sawa, sasa sikiliza bwana. Ingia humu ndani ukakutane na kitu mnato. Yaani ukiingiza ukitoa peni.
Usiseme speedo, kumbe usinikope.
Yaani kitu mnato, kitu chenyewe, yaani mtoto anamang'anyuka. Bwana ingia ndani huko. Bwana Makota.
Chiriku.
Bwana huu mzigo wa leo hatari. Baba, yaani mtoto anaeleweka, mtoto anamang'anyuka.
Wacha.
Anamang'anyuka. Baba, hatari.
Karibu tena.
Bwana asante bwana, tumemalizana lakini.
Baridi baridi.
Poa poa.
Haya haya.
Tete,
Kaka.